Naitwa Veronica Ignatus, ni mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Arusha, ambapo tunashughulika na kutoa elimu ya usalama barabarani. Kazi yetu ni kuelimisha, kukemea na kuripoti. Siku ya mwanamke duniani inafanyika kitaifa mkoani Arusha. Tunataka tumwangalie huyu mwanamke kwamba mwanamke kama mlezi wa familia anayo nafasi muhimu sana katika jamii. Tumwangalie sasa mwanamke huyu anapopata ajali za barabarani. Yapo mambo mengi yanakwama haswa katika swala la uchumi. Ukiangalia kwamba mwanamke huyu asilimia kubwa ndiye anayelea watoto, asilimia kubwa ndiye anayekaa na watoto na kuiangalia familia. Na kwa sasa hivi wanawake wengi wanajishughulisha ili kuingiza kipato katika jamii kuhakikisha familia inaenda. Tukiangalia kwenye athari za kiuchumi, huyu mwanamke anapopata ajali, kwanza inaathiri pia kwa upande wa watoto. Wale watoto kwanza watakosa uangalizi, hakutakuwa na uangalizi kwa sababu tayari yule anayekaa na mtoto kwa muda mrefu amepata tatizo. Ashukuriwe Mungu kama atapata tatizo ambalo ataenda kutibiwa hospitalini na kurudi. Anaweza akapata tatizo aidha akapoteza maisha kabisa au akapata ulemavu wa kudumu, akashindwa tena kujishughulisha. Nikisema hivyo inaeleweka. Kwa hiyo tunamwangalia huyu mwanamke na pato na uchumi wa kitaifa. Athari kubwa ndio hiyo mojawapo. Athari nyingine, majukumu ya kifamilia kuathirika. Huyu mwanamke anapopata ajali barabarani, aidha akavunjika mkono, akavunjika miguu au viungo vyake vya mwili, tayari utendaji wa kifamilia, tumezoea katika jamii yetu ya Kiafrika, wanawake wengi ndio wanajishughulisha kwenye shughuli za nyumbani, kufua, kupika, kumwandaa mtoto kwenda shule, kuangalia jukumu hili, hata kwenye ufugaji, kilimo, biashara ndogo ndogo, huyu mwanamke amekuwa akijishughulisha. Kwa hiyo anapopata ajali ya barabarani, huyu mwanamke tayari athari inaingia kwenye majukumu ya kifamilia. Vile vile tukiangalia pamoja na majukumu, athari za kifamilia, familia kuathirika, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake ambao ndio walezi katika familia. Unakuta aidha baba hayupo, yule mama ndio tegemezi katika familia. Atafute ada ya watoto, aangalie familia itakula nini, wanaishi vipi, wanafanya majukumu kadha wa kadha na kuhakikisha jamii inaendelea. Huyu mama anapopata pia ajali ya barabarani, sio kwamba ataathirika tu kimwili, pia kisaikolojia tayari anaathirika. Utaniuliza kivipi? Huyu mama atakuwa anawaza, tayari nimeshapata hii ajali, watoto wangu wataangaliwa na nani? Unajua moyo wa mwanamke uko kwa watoto, eh? Watoto wangu wataangaliwa na nani? Watoto wangu watalelewa na nani? Niko hapa hospitalini, wanakula nini? Na ukute ndio mwanamke mtafutaji. Watoto wangu wanakula kitu gani? Kwa hiyo ile kisaikolojia tayari inaanza kumwathiri huyu mwanamke. Na vile vile sio hiyo tu, watoto muda wote walikuwa wamezoea kukaa na mama. Kwa sababu muda wote yaani wakati wote mama ndio mlezi wa familia. Hata kama baba yupo, baba ana majukumu ya kutafuta mara nyingi. Lakini mara asilimia kubwa huyu mwanamke ndiye mwangalizi wa nini? Wa hii familia. Kwa hiyo pia anapopata shida, sio yeye anaathirika, yeye ataathirika kisaikolojia, lakini yeye pia vile vile ameathirika kimwili. Unapopata ajali, unapovunjika, tayari umeshapata tatizo la kimwili, tatizo la kudumu, ulemavu wa kudumu. Vile vile ataathiri watoto kwa watoto. Anapopata majeraha, wanawake wengi hawawezi tena kuwa karibu na watoto, kutunza na kuwasaidia. Umenielewa? Kwa hiyo ule muda mwingi utakuta anatumia hospitalini. Wakati mwingine mzazi huyu mwanamke anakuwa anamwangalia mtoto katika maendeleo yake ya masomo. Kwa hiyo ule muda yeye anakuwa ameutumia jinsi nyingi za kubaki hospitalini kwa ajili ya kutibiwa na kuhakikisha anakuwa salama. Kwa hiyo ukiangalia pia watoto wanaathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu utakuta baba anakimbizana huko, watoto pia wapo, asilimia kubwa mama ndo anafanya homework na watoto pale nyumbani. Mara nyingi ndio mlinzi wa pale kwenye familia. Hakuna mtu mwingine anaweza kuwa karibu zaidi na watoto wako kama wewe mzazi, especially mama.
Naam, mnakwenda kuangazia athari za ajali barabarani kwa mwanamke. Tunamzungumzia mama. Labda mmeweka mikakati gani kwa ajili ya utoaji elimu, mwisho wa siku jamii ikaelimika?
Sisi kama Road Safety Ambassador, mabalozi wa usalama barabarani, kazi yetu kubwa ni kutoa elimu, kukemea, kuripoti. Kwa sababu tunafanya kazi chini ya jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani. Kwa hiyo sisi tunashirikiana nao kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii, kuona umuhimu wa kuzingatia kanuni na sheria za usalama barabarani, kwamba anapotembea barabarani mwanamke aweje, mwanamke anapokuwa na mtoto barabarani atembee upande upi. Zote hizi huwa tunatoa elimu, na mara nyingi kazi yetu kubwa sisi ni kutoa, kwa sababu sheria nini, amri wako wenye mamlaka ambao ni jeshi la polisi, sawa, na kumsaidia abiria afahamu haki zake za msingi awapo safarini. Anapokatiwa tiketi lazima liwe limeandikwa jina lake sahihi, lazima ajue anatoka wapi kwenda wapi, lazima apewe siti, na kwenye siti lazima afunge mkanda, na kule kwenye kufunga mkanda, je, gari hiyo ina namba gani? Lazima yote hiyo atambue, aangalie pale usahihi wa jina lake. Kwa mfano, mimi naitwa Veronica, naitwa Veronica Ignatus. Sasa kwa hiyo akikosea akaandika Veronica Renatus, umenielewa? Renatus, tayari haki yangu ya msingi naikosa. Mimi siitwi Veronica Renatus, naitwa Veronica Ignatus. Kwa hiyo lazima hakikishe jina lake limeandikwa kwa usahihi kwenye ile tiketi yake, anatoka wapi kwenda wapi, safari yake inaanza saa ngapi, anafika saa ngapi. Kama hakutakuwa na changamoto atafika kwa wakati. Ndio maana tunatoa elimu, kazi yetu ni kuelimisha, kukemea na kuripoti.
Pamoja na huo mkutano, yani kusanyiko la maadhimisho, ninyi kama mabalozi wa usalama barabarani RSA, mnakuja na mbinu zipi za kuweza kuwafikia watu na mwisho wa siku mkafikisha hiyo elimu?
Mojawapo ni kama hivi, ndugu mtangazaji, kama nyie watu wa Jembe FM ambao mmeweza kufanya mahojiano na sisi kuhusiana na hiyo siku. Kwa sababu hiyo siku kitaifa Arusha inazizima. Na kama Arusha inazizima, it means kwamba wanawake watakuwa Arusha, sikio la wanawake litakuwa Arusha. Ni nini tunaenda kusikia kutoka kwetu? Kwa hiyo sisi njia mojawapo ya kuelimisha ni hivi, kwenda kwenye mastendi ya mabasi kwa ajili ya kutoa elimu, kuingia ndani ya mabasi kwa ajili ya kuzungumza, hata kwa unawafuata wakina mama hata waliko wanakofanya shughuli zao za mamalishe, kwa ajili ya kuhudumia jamii. Sokoni tunatoa elimu kwa ajili hiyo. Hata kwenye maofisi, ukipata muda wa kwenda kwenye ofisi ya mtu unatoa elimu kuhusiana na usalama barabarani. Kwa sababu tu wa kweli, kwa ujumla kifo cha mume kwa ajali kinaweza kuleta madhara makubwa sana kwa familia. Hii inahitaji msaada wa kijamii, kifedha, kisaikolojia ili kumsaidia kukabiliana na mabadiliko haya ya kuendeleza. Mama alizoea. Huyu mama alizoea. Baba ni mtafutaji, na kuna baadhi ya wakina mama ambao sio watafutaji, wamezoea tu kukaa nyumbani, anamsubiri baba atafute, alete. Inapotokea baba anafariki kwenye familia, huyu mama tayari inaleta changamoto. Hajui aanzie wapi, amalizie wapi kuhusiana na malezi ya hawa watoto, kuhusu elimu, kuhusu mavazi, chakula, aidha yamkini wakati mwingine yuko kwenye nyumba ya kupanga, kodi apate wapi. Kwa hiyo unakuta kama ni mama ambaye hajishughulishi, tayari ni changamoto kwa wengine, kwenye familia na kwa ujumla.
Kwa haraka haraka, hata iwe kwa tafiti ndogo zisizo rasmi, akina mama wa aina gani au wenye shughuli zipi ndio wahanga wa ajali kwenye maeneo yetu?
Kina mama wengi ni watafutaji, wanaamka saa 9 usiku, wengine saa 8, wanaenda kwenye masoko mbalimbali, wanapanda mafuso nyuma. Unakuta amepakia mzigo wake au kwenye kosta, kwa hiyo ile gari inavyoenda kupakia mizigo wanapanda juu. Na wewe mtangazaji unaweza ukawa shahidi, utawaona wakati mwingine kwenye bodaboda wamekaa juu ya mizigo yao. Nafikiri unaweza ukaona. Yote hiyo tunatoa elimu kwao. Ni bora amlipe yule bodaboda afikishe mzigo wake pale panapohusika na kufanyia biashara, au guta apeleke mzigo pale anakofanyia biashara, kuliko ile anavyopanda juu, tayari ile anaweza akapata ajali. Na akipata ajali pale anaweza akapata ulemavu wa kudumu au akapoteza maisha. Kwa hiyo kutakuwa tena hakuna mwendelezo. Kwa hiyo hawa kina mama wote ni ambao tunawapa elimu.
Kwa ajili ya kwamba mami, unaonaje hili, usipande juu ya mzigo wako kwenye bodaboda. Ameweka viazi alafu amekaa juu ya lile gunia. Wakati mwingine dereva ni binadamu tu, imepanda tuta na yule mama labda kama hajajishika tayari anaweza akasababisha ajali akavunjika au akapata ulemavu wa kudumu au kupoteza maisha. Wakati mwingine mafuso yanayoenda minadani, angalia kwa asilimia kubwa wakina mama wapo wana mizigo kwa ajili ya kwenda kuuza kule, wanapanda juu ya yale magari, wanakaa mle. Umenielewa? Sasa ile gari unakuta sometimes wamejazana mizigo pamoja na mizigo na wao kwa pamoja. Kwa hiyo unakuta pia ni hatari. Kwa hiyo tunatamani huyo mama kwamba kama mzigo utapelekwa na gari, basi yeye aje nyuma na gari jingine. Na pia kule kwenye magari tunawaomba wasikae kimya wanapomuona dereva anavunja sheria na kanuni za usalama barabarani. Ku overtake mahali ambapo sio sahihi, kuwa dereva amelewa, anachati na simu, wasikae kimya. Wakati mwingine jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, wanaweza wakaja wakasimamisha gari, wakauliza, jamani, dereva mwendo wake vipi? Sasa kutokana na wao ni wafanyabiashara wanakaa kimya. Usikae kimya kwa sababu unapofumbia tatizo macho hujalitatua, ni chanzo cha tatizo. Maana hatua chache mnaweza mkapata ajali, mkapoteza maisha, watoto wenu watabaki na nani? Hiyo ni hatari. Ndio maana hatutakaa kimya, tunatoa elimu. Japokuwa sasa hivi tumeangazia kuanzia sasa mpaka tarehe 8 kwa ajili ya kina mama, tunatoa hiyo kwa sababu ni siku ya wanawake duniani. Tunaendelea kuelimisha, kuelimisha, kuelimisha mpaka ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima, atawaambia na watoto wake nyumbani.
Rasmi sasa, kwa niaba ya mabalozi wa usalama barabarani, tukaribishe Arusha.
Tunawakaribishani sana katika mkoa wa Arusha, Geneva of Africa, ambapo siku ya mwanamke itafanyika kitaifa. Karibuni sana Arusha. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Makonda. Amesema ya kwamba sio kwamba ni kilele tu kitafanyika Arusha, anzia ile siku ya kwanza, ile tarehe 1, kutakuwa kuna activities mbalimbali zitakazokuwa zinaendelea katika mkoa wa Arusha. Ikiwemo kumpima mama mjamzito akiwa na mtoto wake tumboni, kuangalia kama mtoto ana changamoto yoyote ya moyo. Hiyo ni itafanyika kwa mara ya kwanza mkoa wa Arusha. Aje kwa ajili ya ujasiriamali, kuna mambo mengi ya utalii, fursa mbalimbali zilizoko mkoa wa Arusha. Yaani pamoja na furaha na fani mbalimbali ambazo zitakazokuweko, wakina mama watakuwa na michezo ya tofauti mle. Mpaka midako, mrede zile za zamani kabisa watakuja wataziona ili kujua kumweka mama awe active. Yote hayo. Kwa hiyo tunasema kwamba pamoja na kutoa elimu hii, tunasema kwamba usalama barabarani ni jukumu letu sote. Tunawakaribisha Arusha, karibuni Arusha, njooni muifurahie Arusha.